Unaona? Hii interview wewe utakuwa umepotea njia, yani umetoka WCB sasa umekuja kwa mtaa lakini umepotea njia, sawa? Sasa kwenye barabara, yani vile unatembea unatafuta msaada, utapata na udogo. Unajua nani huyu? Tunasema anaitwa BN, utapata na huyu dogo. Huyu ndio utapatana naye, sawa? Sasa vile ukimuona tu vile pap, unamfuata, unaenda kumwambia haya maneno. Samahani, nilikuwa naenda WCB. Sasa nimepita huku, nimepotea njia. Sasa naomba unisaidie njia ya kufika huko. Njia ya kufika huko. Just tell then tutafanya practice, sawa? Alafu udogo huyu na nakwambia kumbe unaulizia WCB. Sasa na anakuelewa sasa. Sasa kwa hapa tulipo tuko mbali sana. Maana WCB iko kule nyuma. Sawa. Huyu sasa anakwambia hivyo. Sasa wewe ndio unamjibu unasema nyuma. Kwa hiyo kuna umbali gani? Kwa hiyo kuna umbali kiasi gani kutoka hapa? Unaona? Sasa huyu ndio anakwambia sio mbali sana. Ni kama mita 40 hivi. Baada ya huyu kukwambia hivyo sasa wewe unaleta yani tunasema unakuwa ukistari una sita sita, yani unakuwa yani kama hauelewi, yani kama hauelewi, yani kama umechanganyikiwa, unaona? Ndio huyu atakwambiaje? Usiwe na shaka, twende nikupeleke. Unaona? Twende nikupeleke. Hapo ndio anasema asante. Alafu interview imeisha. Just that. Sasa wewe assistant director, oya, nakutaka hapa mbele ya kamera mwanangu. Sasa assistant director, we pisha chukua kamera hapo. Nataka assistant director hapa mbele. Basi. Haya, wewe tuseme wewe keti. Unaona? Sasa wewe keti chini ama chukua kiti hichi. Chukua kiti hichi. Chukua kiti. Alafu wewe tokea huko. Sasa nitakwambia sasa, lakini venye mimi nataka ufanye, nataka nione zile nani zaitwa sijui nini, yani ile mood yani, unaona? Sasa wewe tokea huko. Njoo tu fresh kama unapo, yani njoo tu yani kama kawaida. Ukifika hapa ndo unamfuata. Ukija mwanzo. Wewe cameraman, kwa sawa. Oya, rotate rotate chap chap umchukue. Sasa just chill. Sawa. Sasa
Haya, habari yako?
Katika interview kama kuna kitu ambacho kilikuwa, yani kama kuna kitu ambacho kinanipa mimi sana wakati mgumu ni kumtrain huyu dada. Yani kiukweli ni mara yake ya kwanza ndo yani ndo kila kitu ndo anaanza, yani hana eye contact, hana confidence, hana yani kila kitu yeye kwake ni kipya. Hata kuangalia mtu hivi yani yeye kwake ni taabu. Ndio maana mnaona kama mnavyoona yani tunapata taabu sana kumtrain, lakini tuna imani ya kuwa ipo siku yani hivi karibuni tu atakuwa sawa, na akiwa sawa basi nyinyi wenyewe pia mtafurahi. Tuendelee na interview. Cheki cheki cheki, sikiza kwambie. Unajua cheki. Na thank you. Just chill. Hapa hakuna mtu mjui bado. Si. Sawa. So wewe njoo, yani njoo tu yani kama kawaida.
Yako kijana.
Mwambie habari yako. Salamu, unamsalimia mambo.
Sasa hizi kaka.
Sasa hizi yani just like that. Basi habari yako. Wewe sema tu sasa hizi. Wewe akujibu.
Bado nagombana mtumba.
Sawa. Wewe akijibu ndo unaendelea sasa. Fresh. Okay. Wewe ndio msalimie mwanzo, akujibu ndio mwambie sasa hao mwanzo. Fresh. Action.
Sasa hizi kaka.
Salama.
Samahani kaka. Nilikuwa nimepotea.
Nacheka hiyo.
Ndugu zangu, yani nanipa wakati mgumu sana yani, maana yani huyu msichana walai, yani mpaka aje aive, sijui kama itachukua muda gani, lakini acha tuendelee na interview, maana ndo mwanzo tunaanza na yeye kwake ndo mwanzo kabisa. Sasa sina budi, acha tuendelee na interview.
Seka.
Sawa na hii.
Ngoja.
Ah, ndakala serious mare mare tu.
Ai, shauri ya kwanza utake nini?
Nara.
Na mambo sawa.
Sema mambo mare.
Aha, ngoja. Sema maneno nakupa. Idzodzo mlamu usemani.
Mama cheko kasema iko.
Ndugu zangu, kama mnavyosikia hiyo lugha inayotumika hapo, hiyo ni lugha ya kikwetu. So msimind, ndio hiyo katika harakati za kurekebishana, maana hawezi kuongea lugha ya watu bila kukosea kuongea kikwenu. So hapo yani imebidi yani, so mtusamee kwa hilo, lakini imebidi tuendelee na interview.
Aha, kusamani ndo kutasahau.
Kayupa kayupa tatu mama.
Interview yani interview kwa sisi kwa tupanga na tu. Napewa tu wewe. Sasa uko cheki. Kama yani mimi nataka nikuone yani vile ukija yani uje mpaka hapa, uje umsalimie tu. Uje umsalimie tu mambo, huyu akujibu poa. Hapo wewe ukajibu poa na wewe shida kuna shida gani mbona nini na nini? Utulie tu hapo mwa, utulie tu hivyo tu, just serious. Then mimi ndo nitakuendelezea maneno sawa. Fresh. Stand by action.
Mambo.
Poa.
Kama mnavyoona hapo tuling'ang'ana sana yani ili aweze kupata vile vya sisi tunataka, lakini yeye kiupande wake ilikuwa ni ngumu. Japo hatukukata tamaa, lakini tulifight sana kumpambania. So kitu chenye tulifanya hapo, tulichukua break, tukaenda mara tukapumzika kidogo, then tukarudi. Tupatane kwenye video ijayo, clip ya pili, interview by Mentor Comedian.